Kuwafidia watu waliobomolewa nyumba zao katika eneo la East Africa Portland, ambapo maelfu ya wenyeji wa kaunti ya Machakos walipoteza mali na mashamba kufuatia ubomozi wa serikali mwaka jana. Wakizungumza katika ibada ya mazishi ya babake kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Machakos, wakiongozwa na Seneta Agnes Kavindu Muthama, wamemtaka rais kuhakikisha serikali imewafidia waliobomolewa, wakitaja ubomozi huo kuwa wa kinyama na vilevile uliotajwa kuwa umevunja sheria. Kulingana na waziri wa ardhi katika kaunti ya Machakos Nathaniel Ng'ang'a, tayari wamewasilisha lalama kwa serikali pamoja na orodha ya watu waliobomolewa mali zao.
Wale watu wenye walikuwa affected na hiyo demolition, tuna demand kwamba from national government and the ministry of and the company ya East African Portland waweze kufanya ridhia ama compensation ya wale wote ambaye demolition iliwa affect, na pia waweze kupewa shamba badala.
Tunakuuliza Mheshimiwa Rais, mimi kama seneta wa Machakos nitaendelea kuongea kuhusu Mavoko, na ni lazima uheshimu wewe mwenyewe ndio na sisi tuendelee kukuheshimu. Kwa nini watu wanabomolewa, wengine wanalala nje na kuna mvua, wako na familia, wako na watoto? Mheshimiwa Rais, hii haifai, haifai kabisa. Na tunasema mashamba ya Machakos, hata sisi tunatoa kodi kama watu wale wengine na tutetewe.